Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya PDK Generation, karibu kwenye makala yetu kwa siku ya leo ambapo tunakwenda kuangalia dawa nzuri au dawa sahihi ya kiungulia kwa mama mjamzito. Katika makala iliyopita tuliangalia kiungulia ni nini na sababu zake kwa akina mama wajawazito na njia pia za kuweza kuzuia kiungulia kwa akina mama wajawazito. Lakini sasa inaweza ikafika mahali njia hizo za kuzuia kiungulia zimeshindwa kufanikiwa kukizuia, na inafika mahala huyu mama mjamzito anahitaji kutumia dawa. Kwa hivyo leo tunakwenda kuangalia sasa ni dawa gani ambayo itakuwa sahihi kwa ajili ya huyu mama mjamzito kutumia ili kupunguza ama kuondoa tatizo la kiungulia au heartburn kwa lugha ya Kiingereza. Naam, tunasema dawa za kutibu kiungulia ziko za aina nyingi sana, lakini katika hizo aina nyingi yako makundi kadha wa kadha, na kundi ambalo liko linapatikana kirahisi zaidi na dawa ambazo ziko kwenye hili kundi zimesambaa zaidi ni antacids, ambazo hizi kazi yake kubwa ni kwenda kuneutralize ile acid ambayo inakuwa inazalishwa tumboni ili kuweza kupunguza tatizo hili la kiungulia. Kama tulivyosema kwamba sababu kubwa ya tatizo hili ni ile acid reflux au acid inayotengenezwa tumboni kupanda juu kwenye njia ya chakula. Tunasema ni muhimu sana kuangalia content za dawa hizi antacids kabla ya mgonjwa hajaitumia dawa husika, hasa akiwa ni mjamzito. Tunasema hasa akiwa ni mjamzito kwa sababu kuna baadhi ya dawa content zake, na tunaposema content maana yake ni vile vitu ambavyo vimechanganywa ili kutengeneza hiyo dawa. Kuna baadhi ambavyo vinaweza vikawa na madhara hasi kwa mtoto ambaye yuko tumboni, kwa sababu mama huyu ni mjamzito. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa makini na aina ya dawa ambazo huyu mama mjamzito anatumia. Na sio hizi za kiungulia peke yake, ni dawa zote kwa ujumla. Kama ni mama mjamzito, ni mtoto mdogo ama ni mzee, hayo ni kundi maalum kwenye suala hili la dawa, na wenye magonjwa mengine kadha wa kadha. Kwa hivyo kwa mjamzito ni muhimu sana kuzingatia content ama vilivyomo kwenye dawa husika kabla ya kumpatia au kabla ya huyu mama kutumia dawa hiyo. Kwa hivyo katika makala hii tutaangalia ni vitu gani sasa ama ni content gani ya kuangalia kwenye dawa hizi na ni zipi zinamfaa ama hazimfai mjamzito mwenye kiungulia. Lakini pia mwishoni mwa makala hii tutaangalia mifano halisi kabisa ya dawa hizo, mifano ya dawa ambazo sisi kama PDK Generation tumekwenda kuangalia kwenye maeneo ambako zinapatikana, tumekupigia picha na tutakuonesha kwamba hii inafaa, hii haifai. Na hii ni muhimu sana kwa kuwa dawa hizi baadhi yake hutolewa bila cheti cha dawa na ni ambayo kisheria inaruhusiwa, kwa sababu hizi kwenye kundi lile la kugawanya hizi dawa iko kwenye General Sales Medicine. Baadhi ya dawa hizi zinazotumika kutibu kiungulia kwa sheria ya TMDA ziko kwenye General Sales Medicines ambayo ni Schedule 4. Kuna mwongozo ambao unaitwa Scheduling of Medicines, na hii Schedule 4 ni dawa ambazo zinaweza kuuzwa bila hata cheti cha dawa. Na baadhi ya dawa hizi sasa huweza kuathiri maendeleo ya mtoto aliye tumboni, na kwa kiasi kikubwa zimeonekana zinaweza kucross placenta zikaingia kwa mtoto, alafu zinaweza zikasababisha baadhi ya madhara ikiwemo kuchelewesha ule uundwaji wa mifupa ya mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Hiyo ni moja tu, lakini yako madhara mengine mengi ambayo endapo baadhi ya hizi dawa zikitumika zinaweza kuyasababisha kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Lakini pia vile vile mama ambaye ndo amebeba huyu mtoto kuna madhara anaweza kayapata. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia aina ya content zilizopo kwenye dawa husika kabla mama mjamzito hajaitumia.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe chini hapo kuna neno limeandikwa subscribe, whether uwe unatumia kompyuta ama katika simu yako, kuna hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo. Lakini usisite kulike pia content zetu hii pamoja na nyingine nyingi ambazo tumeziweka ambazo zote zinahusu afya, na tutaendelea kuweka nyingine zinazohusu afya peke yake. Kwa hivyo ni muhimu sana kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya yako. Ukitaka kutufuata pia katika social media zingine tofauti na hii YouTube, tuko pia Instagram kwa jina hilo hilo PDK Generation. Tunapatikana pia Facebook kwenye page yetu inaitwa PDK Generation, lakini Twitter pia tunapatikana kwa jina hilo hilo PDK Generation. Lakini kwa wewe ambaye utataka kuwasiliana na sisi kwa either message za kawaida SMS, ukitaka kutupigia simu, ukitaka kuwasiliana na sisi kupitia WhatsApp ama kupitia Telegram, namba yetu ni 0768666353 kama inavyoonekana hapo. Tutapata ujumbe wako na tutaweza kufanyia kazi, lakini iwe ni masuala yanayohusu afya peke yake na masuala yanayohusu content ambazo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Na ukitaka kujibiwa kwa haraka au swala lako lishughulikiwe kwa haraka, tuandikie kwenye comment hapo chini, comment hapo, na tutaiona na tutaifanyia kazi kwa haraka. Ila kwa wewe ambao unahitaji kuwasiliana na sisi kwa kupitia hii mitandao mingine ya kijamii au kupitia namba zetu za simu ni hizo hapo. Na ukiwa uko nje ya Tanzania, manake utaanza na ile plus 255 and then 768 666 35353. Hizo ndio namba zetu, unaweza ukatupata kwa SMS, kwa kupiga simu, kwa WhatsApp pamoja na Telegram. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa hivyo kama tulivyosema mwanzo, hizi dawa ambazo ziko kwenye kundi la antacids zina content gani? Content ni nyingi sana, lakini nyingi ya hizi contents ama vinavyotumika kutengeneza hizi dawa ni alkali ama ni base, kwa maana ya zile ambazo zinakwenda kuneutralize acid kama tulivyosema. Na baadhi tu ya content hizo ni kama sodium bicarbonate, kuna magnesium trisilicate, kuna magnesium carbonate, ipo pia aluminium hydroxide, kuna simethicone na deglycyrrhizinated licorice. Hii licorice hii ni dawa ambayo ni content ambayo inatoka kwenye miti dawa tunasema. Lakini pia ziko content nyingine kadha wa kadha, lakini kwa sasa tumeziweka hizo, alafu tutakwenda sasa kukuonesha ukiona dawa ina content fulani, basi hiyo kwa mama mjamzito moja kwa moja haishauriwi. Sasa ukishaona hizi content ni nini cha kufanya sasa ikiwa mjamzito ametumia zile njia tulizozieleza kwenye makala iliyopita za kuzuia hiki kiungulia, lakini bado hajafanikiwa na hivyo anatakiwa kutumia moja kati ya dawa hizi. Hizi dawa ambazo ni nyingi sana kwa ajili ya kutibu kiungulia ambazo ni antacids ndio ziko nyingi zaidi. Sasa mama mjamzito amefika mahali amelazimika kwamba kwa hali ilivyo analazimika kutumia moja kati ya hizo dawa. Kwa hizi content tulizoziangalia, ni ipi sasa itakuwa inamfaa ama ni nini cha kufanya ili kuweza kumsaidia huyu mama mjamzito ambaye ana kiungulia? Kwa hivyo hapo ndo inaweza ikawa, ama kwa Waswahili wanasema kimbembe ndo kiko hapo, japo sio kimbembe sana ukiwa mwelewa. Ndio maana tunasema dawa zozote tu watu wasizichukulie poa sana, hasa kwa haya makundi ambayo ni maalum kwenye dawa kama kundi la mama mjamzito. Ni muhimu sana kuzingatia afya yake na hali yake pia ya ujauzito na kuangalia content za dawa ambayo unataka kumpa.
Kwa hiyo twende sasa tukaangalie ipi inafaa, ipi haifai. Naam, kama dawa husika ina aluminium katika contents ama ingredients zake, haimfai mjamzito. Ni muhimu pia kuangalia taarifa mahususi kuhusu dawa husika kabla ya mjamzito kuitumia. Kwenye hizo content nilizotaja, ukiona kama dawa ina aluminium, kwa maana ya kwa mfano ni aluminium hydroxide, kwa mfano as one of the contents, kama moja ya content za hii dawa, haishauriwi kutumiwa na mama mjamzito kwa sababu tayari ina aluminium. Sasa twende tukaangalie baadhi ya content ya dawa zilizopo sokoni ambazo ni halisia sasa, na ipi inamfaa mjamzito na ipi haimfai, na tutaangalia pia hiyo issue ya aluminium. Kwa mfano, hii ni moja ya dawa, nimejaribu ku hide baadhi ya taarifa zake za mtengenezaji na vitu kama hivyo, kwa sababu hatufanyi biashara wala hakuna mdhamini ambaye amedhamini makala hii. Hii ni kwa ajili tu ya kutoa elimu ya afya kwa watazamaji wetu. Kwa mfano, kwenye hii dawa unaona content zake, anasema each 5 ml contains, ina hivi vitu vyote hivi hapa, lakini unaona tayari kuna aluminium hydroxide. Kwa hiyo ukishaona kuna aluminium hydroxide, hii dawa haimfai mama mjamzito kama ambavyo tumesema. Sawa, inatibu kiungulia pamoja na condition nyingine, lakini kwa sababu tayari na aluminium hydroxide na aluminium haipendekezwi kutumiwa na mama mjamzito, basi hii dawa inakuwa haimfai mama mjamzito. Hii picha ya juu hii imepigwa kwenye box ama lile cover la nje la hiyo dawa, kwa sababu ndani kunakuwa na chupa. Hii ni ile box la nje, wameandika content zake ni hizi hapa. Lakini ukiangalia kwenye nimesema tunaweza tukaangalia kwenye taarifa mahususi pia. Ukifungua ile box ndani kunakuwa na kikaratasi kina taarifa pia nyingi tu kuhusiana na dawa hiyo. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unatoa huduma na wewe ambaye unatumia huduma hiyo, kama unaweza kusoma vizuri, unaweza ukaingia ndani pia ukachukua kile kikaratasi ukajisomea. Na hii ni muhimu sana kwa wale ambao wanahudumia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengine wanaweza sielewe lugha iliyoko mle ndani, na nyingine ni lugha inaweza ikawa ni nyingi sana, inaweza kumchanganya mtumiaji. Lakini kwa ambaye anahusika kwenye kutoa huduma ni vizuri akajiridhisha kwenye ile leaflet pia, kwa sababu anakuwa tayari anauelewa kiasi fulani, kwa hiyo ni rahisi kuelewa zile taarifa ambazo ziko kwenye leaflet. Kwa mfano kwenye leaflet ya dawa hii sasa, baada ya kufungua ile box kwa ndani, kulikuwa na karatasi ambayo ilikuwa na maandishi yanasomeka namna hii hapa. Hapa chini unaona anasema use during pregnancy, kwa maana ya matumizi ya dawa hii sasa kwa mama mjamzito. Na wameandika kabisa there is no information available concerning teratogenic effects due to the active ingredients of, walitaja jina la hiyo dawa kwa brand yake ambayo singependa kutaja hapa kwa wakati huu kwa sababu hairuhusiwi na pia wenyewe sio wafadhili wa makala hii. Must not be used during pregnancy or lactation unless indicated by the physician. Kwa hivyo kama unavyoona kwenye maelekezo ya ndani, wameeleza wazi kabisa kwamba hii dawa must not be used during pregnancy or lactation unless indicated by the physician. Kwa hiyo hii haipaswi kabisa kutumika au kutumiwa na mama mjamzito, labda tu kama yule mtoa huduma wa afya anayemhudumia amemuassess vya kutosha na akaona kwamba hii dawa pekee au hii dawa itamfaa huyu mama mjamzito. Vinginevyo inatakiwa atafute dawa nyingine ambayo haina aluminium hydroxide, kwa sababu ziko pia nyingi tu ambazo hazina aluminium hydroxide.
Lakini hii kwa sababu tayari ina aluminium hydroxide haimfai huyu mama mjamzito. Kwa hivyo haishauriwi kutumiwa na mama mjamzito, vinginevyo awe amechunguzwa vya kutosha na iwe documented kwamba hii dawa itamfaa, vinginevyo haifai kutumika na mama mjamzito. Dawa nyingine ni hii hapa, nimepiga picha pia. Hii ya juu ni picha ya cover la juu ambalo wameandika pale. Kwa mfano hawa unaona wamesema 10 ml contain 141 mg of sodium and each 10 ml of peppermint flavored liquid contains sodium alginate. Halafu pia kuna sodium bicarbonate, kuna calcium carbonate ambao hii imetengeneza suspension ambayo ina sodium saccharin. Sasa hii ukiangalia content zote hizi hamna aluminium. Kwa hivyo hii kwa mama mjamzito itamfaa kama hamna kikwazo kingine cha yeye kutokutumia hii. Nimesema hivyo kwa sababu kuna baadhi labda hawaruhusiwi kutumia vitu vyenye sodium, kwa hivyo hii haitamfaa pia. Lakini tunavyosema kwa suala lile la aluminium, huyu mama mjamzito hii dawa itamfaa kwa sababu unaona haina aluminium. Na tumekwenda pia kuangalia ndani ya kiboksi hichi tulichokipiga picha sehemu hii. Ndani kule kuna leaflet ama karatasi ambayo ina taarifa nyingine zaidi kuhusu hii dawa, na wameandika hapa matumizi wakati wa ujauzito. Unaona hapa wameandika pregnancy and breastfeeding, wakati wa ujauzito na kunyonyesha. Wameandika kabisa you can take this product if you are pregnant or breastfeeding. Kwa hivyo maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba unaweza ukatumia bidhaa hii kama ni mjamzito au unanyonyesha. Kwa hivyo hii inafaa kutumika kwa hawa kina mama wajawazito. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, tunakupenda na tunajali afya yako na tunaomba sana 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 uzingatie jambo la msingi ambalo ni usitumie dawa kiholela. Na katika makala hii tumeona kuhusu aluminium hydroxide tu. Kuna mambo mengine ya kuzingatia kama vile uwepo wa sodium na kadhalika kulingana na afya ya mama mjamzito. Kwa mjamzito muhimu kwanza uanze kuattend clinic, uende clinic, upimwe, wa check hali yako kiujumla. Alafu baada ya pale kila unapotaka kutumia dawa fulani unawasiliana na hawa watoa huduma, alafu unawauliza, je, hii kwa hali yangu itafaa? Kama dawa kwa mfano hizi za general sales ambazo unaweza ukazipata kwenye maduka ambayo sio hata maduka ya dawa kwa sababu ya kundi lake, ni vizuri ukawasiliana na mtoa huduma wako kabla hujatumia dawa hizi. Ni jambo la muhimu sana kufanya hivyo, especially kwa wewe ambaye ni mjamzito. Kwa na wewe ambaye sio mjamzito lakini umepata elimu hii, ni muhimu kuwaelimisha na wale wengine ambao uko nao karibu, aidha ni ndugu zako ama ni jamaa uko nao, wape link kwanza, share link hii na wenyewe waweze kupata hii elimu. Lakini kama hawana access, hawawezi kuingia kwenye mtandao, waeleze tu kwamba bwana, jamani, hizi dawa tunazotumia tunahitaji kuwa makini zaidi, tusitumie kiholela, kwa sababu zinaweza zikawa na madhara ambayo ni hasi kulingana na hali ya mtumiaji. Mpaka hapo tumefika mwisho wa makala yetu hii. Usisite kuwasiliana nasi pale ambapo una ushauri ama una comment yoyote, unaweza ukatuandikia chini hapo sehemu ya comment. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia social media page zetu, na tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo la PDK Generation. Lakini pia unaweza ukawasiliana sisi kwa kupitia namba ya simu, kwa SMS, kwa kutupigia simu, kwa WhatsApp ama Telegram. Namba ni 0768666353. Lakini ukiwa nje ya Tanzania, Unaweza kutanguliza ile country code ya +255 768 666 353. Mpaka wakati mwingine, alamsik.